Mkono mpenzi kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me.
Mpango wa kupata mali kutoka kwa Mr. Tan umefeli. Suzi kuolewa na John pia haiwezekani. Hakuna tulichoambulia tofauti na maumivu. Mwanangu ameishia kupoteza kizazi chake, na hii yote sababu ya hii tamaa za mali. Ni muda sasa tuachane na huo ujinga, inabidi tuanze maisha yetu upya. Sioni kabisa faida ya kuendelea kufanya haya mambo. Ni bora nimweke Suzi katika misingi iliyo bora, ili achane kabisa na haya maisha ya mateso na maumivu. Kesho nakuhitaji nyumbani na mazungumzo na wewe. Halo? Suzi, mimi ndio niliyekufanya uwe hivi, na wala sio kosa lako. Naamini bado sijachelewa, bado na nafasi nyingine. Ni jukumu langu mimi kama mama kuweza kukurekebisha wewe Suzi. Naamini utakaa sawa mwanangu.
Bando gani hili mmeunga?
Nini? Kwa nini mnateseka na Chris Bando yupo kwa ajili yenu? Ni rahisi sana. Hakikisha una line ya Halotel. Unaweka shilingi 11,000 tu na unapata bando GB 10. Na hizo GB utadumu nazo ndani ya miezi 8.
Kwa hiyo sisi tunampataje wa Chris Bando?
Msijali, ni rahisi kabisa. Mkitaka kumpata Chris Bando, tumieni namba hizi hapa: 07 17 04 80 48.
Emrudia.
07 17 04 80 48 au 07 87 73 63 61.
Ehe, na namba hizo ndo za kumpigia Chris Bando. Au ukitaka kutumia bando la kawaida unaweza ukatumia lipa namba. Hakikisha jina linakuja Christopher Luoga.
Na baada ya kukamilisha muamala wako, hakikisha unamfuadia message ya muamala katika namba mojawapo za Chris Bando. Chris Bando, bei Kitonga.
Kunoga!
Huyu John naye amelala au? Ah, hebu ngoja nimpigie Suzi.
Suzi naye kama ana wazimu siku hizi. Sasa kwa nini apokee simu zangu? Mr. Tano. Sijui atapokea. Ngoja nimpigie. Baba John, mume wangu, tafadhali naomba nifungulie mlango.
Mume wangu ameshalala, na iwe mwanzo na mwisho kumpigia simu usiku. Tumeelewana?
Semeni mimi. Yaani leo hii naambiwa nisimpigie simu Mr. Tano eti ni mume wa mtu. Hii dunia imekwisha au nipo kwenye ndoto ndefu ambayo haina mwisho? Maana sielewi. Mara nina mimba, mara nimenyang'anywa kila kitu. Eti Mr. Tano naye ana mke mwingine. Sasa kama sio ndoto ya kutisha ni nini? Mungu wangu. Johnny.
Hey. Babe. Babe.
John, nimesikia mwanangu analia.
Oh.
Nimesikia sauti yake.
Bas, bas.
Nimesikia analia kweli, nimesikia kule.
Bas, baby, bas, bas, bas. It's okay. It's okay. It's okay.
Mwanangu.
Bas, baby. Bas, bas, bas. It's okay.
Nimesikia sauti yake.
Bas, baby. I'm here. I'm here.
Analia.
Bas.
Mtoto wangu analia.
Bas, baby. Bas, bas, baby. Bas. Okay. Come. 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 Come, baby. Bas. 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 Kila kitu kitakuwa sawa. Okay? Bas.
Sikutegemea kukuona sasa hivi hapa usiku huu. Ulikuwa unataka nikusaidie nini labda?
King, nimeshindwa kuvumilia mwenzio. Sandra na John wanaondoka nyumbani mazima. Sijui nitamuona lini Sandra.
Nini? Imekuwaje yani? Eh?
Mimi sijui sababu ni ipi, Lakini John amemwambia Sandra aondoke. Na nahisi kabisa anatoroka usiku huu, King. Nimeshindwa kuwazuia. King, nadhani mwenyewe unajua Sandra hawezi kumwacha babake, kuacha kila kitu ili awe tu na John. Sasa mimi ni nani niwazuie? Mimi ni nani? King, nimeshindwa hata kulala. Nimeshindwa kabisa kupata usingizi. Sipo sawa. Ndio maana nimekuja hapa.
John, nilijua tu wewe ndo unamharibu Sandra, lakini katu hautoweza kufanikiwa kwenye hili.
Mwenzetu. Mkuwa na mipaka na nyumba za watu. Yaani nakuona tu toka asubuhi unaingia unatoka kama mgeni rasmi vile upo makao makuu kwake. Kumbuka hii ni nyumba yangu.
Mama Suzi, naomba uniache kabisa. Maana huko nilipotoka nimeshavurugwa. Nimempigia mwanao simu anifungulie mlango eti ananikatia. Sijui anamaanisha kitu gani.
Ni bora hata angekuzimia kabisa. Tena kafanya vizuri haswa, kwa sababu wewe ndio uliyeharibu maisha yako kwa upumbavu wako mwenyewe. Sasa sikiliza. Kuanzia leo hatuhitaji kujishughulisha na shida ya aina yoyote inayoitwa ya kwako. Naomba utuache na maisha yetu.
Unasemaje wewe? Mama Suzi. Yaani kwa sababu sasa hivi mmeona mimi nipo kwenye majanga, eti ndo mnaona sina faida kwenu.
Wewe uwe na faida usio na faida, mimi hata hainihusu. Ila bila shaka ushaelewa. Ni marufuku kukanyaga hapa. Sio leo tu, na siku zitakazoendelea huko mbeleni. Sitaki kuona kwato yako hapa. Na tena sihitaji kabisa usumbue kugonga gonga milango. Nimesikia toka kule mlango wa mbele, sasa hivi umerudia mpaka mlango wa nyuma. Koma.
Kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani wewe binti yako yupo kwangu mimi, anakula kunywa pamoja na kulala bure ndani ya miaka miwili. Sijawahi kukuomba hata kibobo cha mchele wala mafuta ya kula. Alafu unasemaje? Eti mimi kwako nimekuwa mzigo. Mama Suzi, uko serious wewe?
Wewe bibi kizee, utakuwa umechanganyikiwa. Nafikiri kuachwa maskini kuna kuathiri. Pole. Mwenye haki ya kulalamika ni Mr. Tano, lakini sio wewe kijakazi ambao sio kuwa na maana. Mkosa akili punguani kabisa, aliyevunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Wewe kama hauna pointi nyingine ya kuongea, hebu unanichafulia hali ya hewa wewe. Semeni, hebu toka nyumbani kwangu jamani.
Hebu nipishe mimi nikapumzike.
We.
Mama Suzi, una nini wewe? Tena bora hata yangu mimi nimejificha kwenye kivuli cha Mr. Tano, naitwa mke wa mtu. Wewe unaitwa nani? Kahaba mkubwa wewe, unafanya kazi ya kupita kwenye mabaa kwenda kuimbaimba ili upate hela ya kula na kuendesha maisha yako. Unafikiri mimi ni kama wewe?
We. Kumbuka hizo za kuimba ndio zilikuwa nakulisha humo. Tena koma, semeni, usitaki kunitibua akili yangu sasa hivi. Wewe.
Zilikuwa zinanilisha wapi? Wewe ushawahi kutoa hata senti 5 yako kunilisha mimi? Lini? Saa ngapi? Muda upi? Shahidi yako nani? Pumbavu mkubwa wewe.
Sasa wewe si umejificha chini ya kivuli. Sasa mimi niko hapa wazi. Kuondoka utaondoka. Toka nyumbani kwangu. Nitakujazia nzi wewe.
Mama Suzi, naomba tuheshimiane. Babu usinishike bana.
Hebu toka bwana, unang'ania kwako?
Kwani wewe ndio ulinileta hapa? Ulinileta wewe na kuuliza. Hebu mtizame sura lake lilivyokuwa baya. Hata aibu uone. Unampeleka mtoto kwenye nyumba ya watu kaza kula na kulala bure kuombaomba. Kama kweli wewe una uwezo kwenda kuimba huko na ukapata mahitaji yako, mbona hujamchukua mwanao kukaa nao hapa?
Jamani majirani huku, jamani anijazia nzi huyu. Hebu toka bwana. Kwako.
Jiangalie, mimi ndo semeni. Wachezee hao hao wapuuzi wenzio. Pumbavu wewe. Na naondoka sio kwa sababu nakuogopa. Naondoka kwa sababu sitaki kupigizana kelele na mpuzi mkubwa kama wewe.
Unaniogopa bwana, wewe mtoka bwana, wewe unanijazia nzi.
Shetani wa miguu minne wewe.
Wa miguu minne bwana na wafadhali. Na ndio huyo aliyekutimua sasa hivi, mwenda wazimu wewe. Yaani wewe dada wewe hauna makao, sio utaenda kukaa kwa nani? Hey, jamani msije mkamstiri huyo mwenda wazimu. Muone kwanza. Uvunje ndoa yako mwenyewe.
Umelala wapi?
Una mamlaka gani ya kuniuliza hivyo?
Nakuuliza hivyo kwa sababu jana usiku Sandra amepata majanga na alikuwa chumbani peke yake.
Sasa akiwa mwenyewe asiwe mwenyewe, inanihusu nini mimi? Kwenye mambo yenu hamtaki kunishirikisha. Likitokea jambo ndo mnakumbuka kwamba huyu ni yupo, au sio? Nisikize John. Nyie mmechagua wawili kufanya mambo yenu nyie kama nyie. Aya, mimi wa nini? Sitaki mnishirikishe chochote, haijalishi liwe baya liwe zuri, sitaki.
Yaani huyu ni Winnie yule yule au? Watu wanabadilika ise.
Mke wangu, leo sintokawia kurudi kazini. Kwa hiyo muandae mtoto. Nikirudi basi tuende ile safari.
Okay. Naona mna enjoy wenyewe.
Aya, wewe umefuata nini?
Jamani, unauliza makofi polisi? Wewe si ndio uliniharibia kwa mume wangu Mr. Tano? Nimekuletea mzigo wako. Eh? Ukasababisha niache sina hata shilingi. Baba, ndo nimekuja sasa. Nataka utekeleze majukumu yako kama baba. Sijui tunaelewana hapo.
Hivi nyie wawili mnanifanyia drama gani? Eh? Nauliza mnanifanyia nini? Eh? Kwa hiyo mambo yenu mmeamua kuyaleta hadi hapa nyumbani kwangu, si ndio? Nawauliza.
Mke wangu, mimi hata sijui amefika vipi hapa nyumbani. Tayari mimi nimeshakata mahusiano naye kabisa yule mwanamke. Sijui hata anataka nini. Semeni unataka nini? Unataka roho yangu?
Nataka tulee wote huyu mtoto. Unasemaje?
Babe, nisikilize mimi, nisikilize mume wako. Mimi nimeamua kuwa na wewe. Huyu anataka kutogo.
Jamani, katika vitu ambavyo mtoto wangu havipendi ni kelele. Kwa hiyo kama mna malumbano yenu, naomba mkaongelee chumbani. Sitaki kelele kabisa. Nahitaji utulivu. Tumeelewana vizuri tu, mnaweza mkanipisha.
Calm down baby, calm down. Kila kitu kitakuwa sawa.
Unataka nini?
Unajua wewe ni mbinafsi sana John. Sijawahi kuona mtu mjinga ambaye anajiwaza yeye peke yake tu kuliko maisha ya watu wengine. Kwa hiyo unatumia kigezo cha mapenzi kwa ajili ya kuteketeza maisha ya mtu mwingine, si ndio? Umekaa ukatafakari kuhusu background ya maisha ya Sandra? Eh? Ameshindwa hata kwenda shule, ameshindwa kuishi maisha mazuri na wazazi wake. Leo hii amepata maisha mazuri ya kuweza kuishi na baba yake kama mtoto wa mfalme. Unataka kuharibia maisha kwa sababu ya vitu vyako vya kijinga? Eti kisa mapenzi. Unataka kumharibia mwenzako maisha yake, si ndio? Hivi wewe ni mwanaume wa design gani? Alafu unasema eti unampenda. Upendo upo wapi hapo? Eh? Hayo sio maisha ndugu yangu, huo ni ubinafsi John. Anyway, natambua kweli unampenda. Na huenda hata mimi naweza nisiwe naye, ukapata bahati ya kumuoa wewe. Lakini yule ni mwanamke ambaye mimi nampenda na atabaki kuishi kwenye maisha yangu. Siwezi kukubali wewe unajaribu kumteketeza na kuangamiza maisha yake, alafu nikakaa bure tu nikakutizama. Ameshindwa kwenda sekondari, ameshindwa kuishi maisha mazuri. Leo hii amempata baba yake. Ushajiuliza kwamba yeye yuko tayari? Eh? Sandra yuko tayari katika hili au wewe unachukua maamuzi tu peke yako? Hebu jaribu kuwa na huruma na maisha ya binti yule basi John. Mapenzi Yasikufanye uharibu future ya mtu. Amechukua miaka mingi kumtafuta baba yake. Leo hii amempata, mwache afurahie maisha yake. Kwa nini unafanya mambo kama hayo, John?
King, hivi unadhani nashindwa kumlea Sandra? Ha? Mpaka nafikia kufanya maamuzi ya kuondoka nyumbani. Tafsiri yake ni kwamba naweza kumlisha, kumvisha na kuhakikisha mke wangu analala sehemu nzuri. Sawa? Kwa hiyo najua ni kitu gani ambacho nakifanya.
Hebu acha kujidanganya, Mr. John. Wewe bila Tanu ni sawa na hakuna chochote kile. Huna chochote unaweza kujisimamia wewe. Una nini labda? Maisha yako yote yameshikiliwa na Mr. Tanu. Unahofia kuwa yule ni mtoto wa tajiri. Kwa hiyo unataka kuharibu future yake kwa sababu wewe umeshagundua kuwa sio mtoto wa Mr. Tano. Unaona mwenzako ataishi maisha mazuri, unaamua na wewe kumharibia future yake, si ndio? Eh? Kaa chini utafakari. Kama Sandra amelilizia hili, basi sawa. Lakini kama hajaridhia, tafadhali usimlazimishe, kwa sababu yale ni maisha yake na sio ya kwako. Siongei kwa ubaya, naongea kwa sababu ni mwanamke ninayempenda. Sitamani kuona chochote kile kinamkuta kibaya au akaharibika maisha yake na mimi nikalitizama. Be careful. Have a nice day.
Hebu acha kona kona zako basi. Ongea haraka haraka, mimi nataka niondoke.
Ina maana hujanisikia nilichokuambia? Nimesema toka kwa Mr. Tano na rudi hapa nyumbani ili tuendeleze maisha yetu. Unang'ang'ania kule unatafuta nini? Kama kazi unaweza ukapata hata sehemu nyingine, Suzi. John hakutaki. Semeni ndo kama hivyo, hajapata chochote. Unabaki kule wewe kama nani? Eh? Au mpaka ufukuzwe kama alivyofukuzwa Semeni ndio ulizike?
Oh. Simu zote zile ulikuwa unataka kuniambia huo upuuzi wako. Sikiliza nikwambie. Kwa Tano kule siwezi kutoka. Kama sitampata John, hata Sandra hawezi kumpata. Nitahakikisha kila mmoja anateseka kama nilivyoteseka mimi. Sio Sandra tu, hata huyo John mwenyewe. Pia Mr. Tano atapoteza kila kitu. Atapata machungu, mateso, yeye pamoja na familia yake.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Akili yako iko wapi? Suzi, hebu rudisha akili yako. Hakitasaidia chochote hata kama ukifanya hivyo. Zaidi utazidi kujiumiza tu binti yangu. Hebu toka kwenye hiyo ndoto tafadhali. Eh? Najua mimi mama yako ndo mwenye makosa, kwa sababu nilishindwa kukulea katika misingi bora, lakini naamini bado hatujachelewa. Tafadhali acha, acha.
Ndiyo, naweza kuanza maisha mapya, lakini kizazi changu kinaweza kurudi upya? Nimepoteza kila kitu, maisha yangu yameharibika, na ile familia ndio imewajibika. Nisikilize nikwambie, kama huwezi kunisapoti kwenye hili, basi udugu wetu umeisha, na usiniingilie tena kwenye maisha yangu, maana sina mama kama wewe.
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.